OSTV kwa ajili yako.
Mambo vipi mtazamaji wa OSTV? Siku nyingine tena niko Jamaica Game Point hapa kipande fulani hivi cha kijanja Mtwara Town hapa. Kama tunavyoona kuna washikaji, kuna wadau hapa, wako masista du hapa, wako mabisho, wako masharobaro hapa. Wako kipande fulani cha Jamaica Game Point hapa wanakula game na nini, lakini swala kubwa ambalo limetuweka hapa ni kuzungumzia swala zima la ujio wa Alikiba ambaye takriban miaka 9 amepotea Mtwara tangu alivyokanyaga mara mwisho. Lakini Alikiba ametangaza ujio wake wa kuja Mtwara tarehe 7 mwezi wa 8 kwa ajili ya kuachia show moja la kibabe hapa Mtwara katika uwanda wa Nangwanda Sijaona. Kwa kiingilio cha shilingi 5,000 tu kutakuwa kwa ticket ambapo watoto wa kale kutoka vyuo vyote na mitaa yote na kona zote za Mtwara Town wataingia. Lakini kwa wale waliokuwa raia wa kawaida kiingilio chao ni shilingi 10,000. Shout kwako Mo Hunter, bila kumsahau daktari wangu Faisal. Nikiwa na wadau wangu kadhaa hapa ambao watatambulisha majina yao kisha tutaendelea na interview yetu juu ya ujio wa Alikiba. Niko na mrembo hapa atatuambia jina lake then tutaendelea na topic. Dada unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Feti.
Tuko na Feti hapa. Feti, unazungumziaje ujio wa Alikiba Mtwara?
Mi naona bora tuisubiri siku yenyewe.
Feti anasema bora tusubiri siku yenyewe. Kwa nini?
Kwa sababu ni kitu kikubwa, alafu kikizungumzia yani hatuwezi kuimaliza ni siku hiyo.
Ukizungumzia Feti, wewe ni mrembo kama ninavyokuona hapa. Lakini sio mrembo tu, kuna warembo kutoka vyuo vingine kama Sauti, Utumishi ambao siku hiyo wameahidi kubamba, wameahidi kuua show siku ile, wameahidi kuvunja makabati kwa ajili ya kuwapiku warembo wa TIA. Dadangu anazungumziaje hilo? Karibu chambulisha afu nijibu.
Naitwa Shari Matthew kutoka TIA.
Yes. Naam.
Ukiongelea Mtwara na ukiongelea chuo kikubwa unaongelea TIA kwenye wakaka wakali na wadada wazuri, watu wenye vibe zao mjini hapa na pesa zao. Kwa maana hiyo sisi hata ungepewa 15,000 na hakika wote tungejaa pale, tofautisha na chuo vingine. Yaani ni watu tunaojali vitu kama hivyo. Yeah.
Wadada wa TIA wanasema kwamba hata kama kiingilio ni 15,000 wao wana uwezo wa kuijaza Nangwanda. Lakini siko nao peke yao, niko na wadau wengine, lakini pia niko na mmiliki wa Game Point Jamaica ambaye yeye ni CEO wa hapa. Atamsema jina lake afu atatuambia. Tuambie Mister, na wewe ni nani? Karibu.
Yes, mimi naitwa Samerito, ni CEO hapa Jamaica Game Point. Ni moja kati ya Game Point ambazo zimeanzishwa Mtwara. Inapatikana hapa kama ni nyuma ya stendi ya zamani mtaa ambao unaitwa Chikongola. Uko unatokea kwa huku mbele ni sehemu ambayo ipo karibu sana na Quality Restaurant, ila uko unatokea mitaa ya Bima, polisi na mitaa mingine ya huko juu ni karibu na Tifani. Uko unatoka Tifani upande wa kulia. Yes, ni karibu na ukifika utakuwa kuna bango kubwa limekaa hapo ni Jamaica Game Point. Karibuni sana vijana, watu wazima, yani hivyo couples, girlfriend, boyfriends mnakaribishwa pia.
Naam, huyu ni CEO wa Jamaica Game Point, anaitwa Sam Elito. Yeye anakuambia kwamba ukifika tu kitaa hiki cha mkabala na Tifan Chikongola nadhani panaitwa. Ukifika hapa ni Game Point Jamaica. Ni kwa shilingi ngapi ambapo games zinachezwa mahali hapa?
Hapa game kwa PS4 dakika 8 tunacheza kwa shilingi 700 na kwenye PS3 dakika 5 tunacheza kwa shilingi 500. Yes, mazingira ni rafiki kwa kila mtu, wanaweza wakaja wadada pia, wanaweza wakaja tukawafundisha pia. Huduma ya kufundishwa ni bure hapa. Yes, kwa sababu sasa hivi ndo tunaona dunia ndo inapoenda huko. Zinaweza zikaja kapo pia. Kapo zinaruhusiwa kapo, kama una demu wako mtoto mmoja mkali hivi unaweza kuja kumfundisha hapa, sehemu nzuri sana kwa kupumzika. Yes.
Asante, asante. Mr. CEO wa Jamaica Game Point, unafahamu ujio wa Alikiba Mtwara?
Yeah, ujio wa Alikiba Mtwara na ufahamu. Yeah, na ni kitu ambacho nakifuatilia tangu taarifa zilipoanza kutoka. Yes, itakuwa tarehe 7 ya mwezi wa 8, itakuwa ni siku ya Ijumaa pia. Tutakuwa tumeshamaliza test 2 hiyo kwa wanafunzi wa TIA. Itakuwa ni sehemu moja kwenda kurefresh, tutaweka pens down. Yes, kwa ajili ya Alikiba.
Na huyo ni CEO wa Jamaica Game Point kama mtavyomsikia hapo. Wao wamejipanga TIA, wamejipanga sana, na kama tunavyoona hapa wadau wako wengi, wao wamejipanga kila mmoja na la kwake. Brother, wewe unaitwa nani?
Bana, mimi naitwa Ali, ni meneja Jamaica Game Point.
Huyu ni manager Jamaica Game Point. Wewe unazungumzaje ule ujio wa Alikiba Mtwara baada ya kupotea kwa muda wa miaka 9?
Actually naweza nikasema ni kitu kikubwa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ujio wake, tunaweza tukasema ni kitu kimoja kikubwa sana.
Pata happen hiyo siku.
Naam. Huyu ni manager anasema pata happen ni kitu kikubwa sana. Nije kwako wewe mdau mwingine, unawaambiaje wanafunzi wa TIA ambao wanakutazama sasa hivi kupitia OSTV Tanzania?
Wanaelewa kitakachotokea siku hiyo. Kwa hiyo yani haina haja ya kuambia, yani ni watu ambao wamejipanga before. Yeah.
Yeah. Mbona kama unaogopa ogopa fulani hivi? Kweli umejipanga?
Yeah, tumejipanga vizuri.
Hebu waambie utumishi, utumishi unawaambia nini wanachuo wa utumishi, warembo utumishi, masharobaro wa utumishi, wewe unawaambia nini?
Wanakaribishwa kuja kuona ni level zao za juu, kaka zao na dada zao, yani tukiongelea vile viwango wanaelewa.
Kwamba nyie ni kaka zao na dada zao. Mr. Unakubaliana anachokisema dadangu pale?
Ya, nakubaliana kwa 100% sana, kwa sababu ukisema utumishi huwezi ukakompea na TIA hata siku moja, kivyovyote vile, sio kielimu, sio sehemu kama hizi, huwezi kukompea. Sisi tuko juu zaidi yao, kwa hiyo wajipange. Kama wao watavunja kabati, basi sisi ndo tuna nyundo. Huwezi kuvunja kabati bila nyundo. Kwa hiyo sisi ndo tuna nyundo, kwa hiyo kabati halivunjiki mzee.
Asante, asante. Kwa hiyo walabata wote wako TIA. Wavunja kabati wote wako TIA. I say. Dada wewe unaambiaje warembo wenzio ambao wako vyuo vya sauti na utumishi?
Mimi nachowaambia kwanza TIA ni brand kubwa. Huwezi kufananisha na vyuo vingine. Kwa hiyo wajipange. Wajipange, yani wajipange sana.
Mimi naitwa Ibrahim kwa majina.
Naam.
Ya, natokea TIA. Ya, kwa huo ujio wa Alikiba, yani TIA kama TIA inafahamika Mtwara nzima kwamba ni chuo ambacho kuna watu wanapenda wana vipaji kwanza. Kuna watu wana vipaji, kuna mamista. Umeona bwana, kwa rekodi zinaonyesha kabisa na hata vyuo vingine wanajua TIA ni watu wa aina gani. Kwa hiyo siku hiyo wajipange, waje, wasije kinyonge, waje vizuri kwa sababu wasije wakaja afu wakaishia kujificha. Watafichwa vibaya mno. Kuna unyama uliozingatiwa pale.
Asante, asante. Kwa hiyo siku hiyo ya tarehe 7 mwezi wa 8 mnasema kwamba TIA mtajaza uwanja wa Nangwanda Sijaona.
Watajaza vibaya mno kwa sababu kwanza tuko wengi, afu kila mtu ana vibe na kila mtu anapenda burudani. Kila kitu kitakuwa sawa.
Okay. Same Lito. Mpaka sasa TIA tiketi zimefika?
Mpaka saizi TIA tiketi bado hazijafika, hatujapata bado tiketi au hatujapata mwongozo sahihi wa kuzipata tiketi. Ila kama zingefika mapema ingekuwa kitu kikubwa zaidi kwetu, kwa sababu tungeweza kujiandaa mapema, kwa sababu kuna entries tofauti tofauti. Kuna entries kwa ajili ya wanachuo shilingi 5,000, kuna VIP pale 20,000, pia kuna 10,000 pia ni VIP nyingine. Ya, ila wanafunzi wa vyuo wote wamepewa entry ya shilingi 5,000 wakiwa tuna kitambulisho chao. Kwa hiyo ni fursa kwa wanachuo.
Naam. Unaonaje kama baadhi ya tiketi zikawa zinapatikana hapa Jamaica Game Point?
Kitakuwa kitu kikubwa sana na itakuwa wametuga heshima kubwa sana kama wao waandalizi wa show ya Alikiba. Itakuwa ni sehemu nzuri sana kwa vijana kusogea hapa, kwa sababu ni ukaribu na ni urahisi pia. Utakuja hapo utaburudika na utajipatia tiketi yako kwa shilingi 5,000 kama utakuwa mwanachuo, na kama utakuwa mtu wa kawaida utapata tiketi yako kwa VIP kwa shilingi 20,000, na kama utataka tu VIP ya kawaida ile normal itakuwa tu shilingi 10,000. Zitapatikana hapa tiketi Jamaica Game Point.
Naam, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa OSTV? Baada ya cheche nyingi za wanafunzi wa TIA, kwa mara nyingine tena niko na washikaji pamoja na wadau wengine kutoka chuo kikuu cha utumishi, wanaita UFS. Niko right eh?
Yes sir.
UFS au TPSC?
TPSC.
Yeah, niko na wanachuo wa TPSC. Washikaji fulani hivi kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa OSTV, wajanja fulani hivi. Niko na baadhi ya masista dua hapa, warembo baadhi wa utumishi. Topic yetu ni ile ile, mada yetu ni ile ile juu ya ujio wa Alikiba. King anakuja tena Mtwara baada ya miaka 9, amepotea kwa kitambo kirefu sana, lakini mnamo 7 Agosti anakuwa hapa tena katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Nikukumbushe kwamba kiingilio ni shilingi buku 5 tu kwa mwanafunzi ambaye ana chuo, mwanafunzi ambaye ana kitambulisho cha chuo, lakini ni buku 10 kwa raia wa kawaida, lakini ni 20 ama buku 20 kwa ambaye ni mtu anataka kukaa sehemu za VIP, very important people. Nakumbusha na mpenzi mtazamaji wa OSTV kwamba usisahau kulike, kushare na kusubscribe channel yetu mara uonapo information zetu. Yeah, niko na washikaji kutoka utumishi, niko pamoja na Sister Duo kutoka utumishi vile vile. Tunataka kujua tumepokeaje ujio wa Alikiba Mtwara baada ya Alikiba kuwa amepotea kwa miaka 9. Washikaji hapa watajitambulisha. Washikaji, mambo vipi? Nataka nianze na mshikaji hapa, namuona kama Babylon Free fulani hivi. Atatambulisha afu yeye atatuambia amepokeaje ujio wa Alikiba au ameonaje ujio wa Alikiba Mtwara ukoje, alafu yeye atatoa comments zake. Karibu.
Yeah, what's up, what's up? Majitwa Kevin Klein Alain. Yeah, ujio wa Alikiba hapa Mtwara nimeona kama furaha kwetu wana Mtwara au wanachuo hapa Mtwara. Sababu ni muda mwingi sana tumemisi na tuliangalia kazi zake nini zinavutia. Kwa hiyo ni kama neema kwetu sisi. Yeah, kwa hiyo tunamsubiri kwa hamu sana. Yeye ni yeye tu anasubiriwa. Yeah.
Huyu ni Kevin Allen anasema yeye anamsubiri tu Alikiba afike Mtwara. Lakini tuko na wageni wengine hapa, mpenzi mtazamaji wa OSTV, kama unavyoona tuko na washikaji hapa, lakini tuko na warembo wengine hapa kutoka utumishi. Wao watajitambulisha afu watatuambia wao wanaonaje ujio wa Alikiba. Karibu dada.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Fausta.
Naam.
Ujio wa Alikiba kwetu kwanza tunafurahi sana, ni burudani kubwa kwa mwaka huu kuja Mtwara, kwa hiyo tunamsubiria kwa hamu kubwa. Yeah.
Okay. Fausta anasema namsubiri kwa hamu kubwa. Ha, dada karibu tambulisha afu niambie wewe ujio wa Alikiba umepokeaje, unaonaje, umejipanga vipi?
Mi nimejipanga kumpokea vizuri, natamani kumwona, natamani kuona show yake hivyo.
Yeah, umejipanga kumuona, kumpokea, unatamani kuona show yake, utaenda kumbeba mgongoni siku hiyo?
Ili kama inawezekana, kwa sababu manyema mwenzangu yule.
Ni nafasi gani ambayo unatamani upate kwa Alikiba?
Kuimba naye
Unatamani kuimba naye, unaweza kuimba?
sio sana, kidogo tu.
Okay, utatuimbia baadaye. Na mpenzi mtazamaji wa OSTV, bado tunaendelea na kipindi chetu. Brother, mambo vipi?
Oh, poa poa.
Mambo yanaendaje?
Ah, mambo yanaenda safi kabisa. Swada.
Alikiba anakuja Mtwara tena baada ya kupokea kwa miaka 9. Yes, wewe kwako unamsubiri vipi au unapokeaje ujio wake siku ya tarehe 7 mwezi wa 8?
Da, kiukweli mimi kwa upande wangu mi hiyo siku naisubiria kwa hamu sana. Tena kuponi yangu nimevuta mapema sana. Kwa sababu mi ni shabiki mkubwa wa Alikiba, nazikubali kazi zake, yani in short namkubali kwa kila kitu. Kwa hiyo namsubiri kwa hamu sana. Tena kama iwe kesho hivi.
Alikiba ana ngoma nyingi sana. Ni ngoma gani Alikiba ambayo wewe unaikubali?
Ngoma ya Alikiba ambayo mimi naikubali ni Dodo. Imenikosha sana yani.
Kwa hiyo bila shaka wewe unalisubiri Dodo.
Ya, naisubiri Dodo nishuhudie kwa macho yangu yani live.
Asante, asante. Mwanangu mambo vipi?
Poa, ni aje?
Kama kawaida. Unaitwa nani?
Inky Boy.
Unaitwa Incubay. Incubay au Incuboy?
Inky Boy.
Incuboy, yeah. Incuboy, wewe unazungumziaje ujio wa Alikiba Mtwara?
Asi, kwa kweli tunamsubiria kwa hamu sana kwa sababu ni muda mwingi sana Alikiba hajatokea hapa Mtwara. Kwa watu tumejiandaa, tuna maandalizi ya kutosha kwa ajili yake. Yaani hapa surprise kubwa sana ataipata endapo atafika Mtwara.
Yeah. Watu wengi ambao tuko Mtwara, wanafunzi na raia wa kawaida wanapania sana kuijaza Nangwanda, ikiwepo wanafunzi wa TIA ambao tumetoka kuongea nao soon tu muda mfupi uliopita. Lakini TIA wamevimba sana. TIA wamewaka kinyama, wakasema utumishi wajipange. TIA kuna masharobaro, kuna mabisho, kuna warembo, kuna macuta ambao wanakuja kukiwasha siku hiyo, alafu wamepania kujaza Nangwanda wao kama TIA, wanasema hata kama kingine 15,000 watavimba. Dada, wewe unazungumziaje kauli ya TIA?
Ah, lazima tuwashinde.
Lazima mwashinde kabisa.
Na sisi tumejipanga. Na sisi tumejipanga.
Wewe umejipanga kufanya nini siku ya tarehe 7 mwezi wa 8?
Ah, kumpokea tu huyo Alikiba. Eh, hivyo.
Kwa hiyo sasa wewe TIA unawaambia nini?
Na sisi tumejipanga.
Kwa hiyo wao wafanye nini sasa?
Wajipange vizuri.
Wajipange vizuri. Asante. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Magi.
Naitwa Magi. Magi, unazungumzaje ujio wa Alikiba Mtwara baada ya kupokea kwa muda wa miaka mingi sana alikuwa amepotea Mtwara, anakuja tarehe 7 mwezi wa 8, unazungumziaje?
Kiufupi nimefurahi sana kwa ujio wake hivyo, na tunamsubiria kwa hamu.
Naam. Kitu gani ambacho unaahidi kufanya siku ya tarehe 7 mwezi wa 8 pale ambapo Alikiba atapanda stejini pale katika uwanja wa Nangwanda Sijaona?
Siwezi kuelezea ila
Wanangu utumishi, mbona kama vibe limepotea fulani hivi yani? Eh? Au ndio mtaka mfanye kwa vitendo?
sisi tunaonyesha zaidi vitendo sana.
Tuonyeshe kwa vitendo. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Yeah.
Unaitwa nani?
Naitwa Sofia Dala.
Sofia Abdalla. Yeah. Unamfahamu Alikiba?
Yeah, namfahamu.
Ni nyimbo gani Alikiba ambayo inakukosha, yani ambayo ukipigwa leo itamani toke nje icheze?
Ni Dodo.
Dodo. Una dodo lako?
Yeah.
Kwa hiyo siku hiyo utakuwa na dodo lako Nangwanda.
Eh, lazima tufatane.
Lakini sasa TIA wameshavimba. Kuna warembo wa TIA wanaweza kachukua dodo lako, unawaambiaje TIA?
Wajipange sana.
Kitu gani ambacho unaahidi siku ya tarehe 7 mwezi wa 8?
Maneno mengi unajua si vitendo. Kitendo ndo kinachotengeneza kitu na kuonekana kweli umefanya. Kwa wao wamevimba, yaani tushindane kiukweli, kwa sababu sidhani kama TIA wanaweza wakaja wakashindana na sisi, kwa sababu unajua utumishi ndio chuo pekee Mtwara kinachosifika kwa masista du. Na kweli si warembo, si unatuona hapa.
Mimi naona jamani, na mimi nipo single. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Okay. Wewe ni naamini wewe ni manager katika kundi hili. Wewe ni mkubwa hapa. Eh?
Yeah.
Wewe ndio nani tunakuita mama lao au nani?
Mimi vice wa utumishi.
Wewe ni vice wa utumishi.
Yeah.
Okay. Wewe kama vice wa utumishi, kwa niaba ya utumishi unawaambia nini wapenzi watazamaji wa OSTV ambao watakuwa na kutazama hivi soon?
Kwa niaba ya utumishi yote tunaambia kwamba yani utumishi kwanza tutaijaza na Nangwanda, tutajaa, tutakuja na marafiki zetu, washikaji zetu, tutaenjoy. Kwa hiyo wasubiri vibe kutoka kwetu. Au TIA wanasema kwamba wao ni dada zetu, si kaka zetu, sisi ni wakwe zao. Unajua ile mke anavyokaa anaheshimu upande wa mume wake, yani ndio sisi, yani watuchukue kama wakwe zao.
I say message sent nadhani. La, kwa upande wa utumishi tiketi zinapatikana wapi?
Utumishi tiketi zinapatikana kwa Inkboy na Masili Level Dancer na kwangu pia. Yeah, ni kwa watu.
Okay, ni kwa muda gani ambao tiketi waanza kuzipata watu ambao wako mbali na kukufikia ni vigumu?
Yani kama ana namba zetu anapiga simu alipo, kama yuko mbali sana anahifadhiwa, akiwa karibu yetu tunampa, au kama kuna uwezekano wa siku kumfuata tunamfuata.
Okay. Naomba mwakumbushe kwamba kwa wanafunzi wa utumishi kiingilio ni shilingi 5,000, lakini wasisahau kuja wakiwa wamejipanga, maana TIA nao wamejipanga zaidi, au sio?
Yeah.
Okay, asante. Mpenzi mtazamaji wa OSTV, hawa ni kundi ama crew ya wanafunzi kutoka chuo cha utumishi UFS UTPC UTPS.
TPS.
Nini?
TPSC.
Okay, TPSC. TPSC wamejipanga kama unavyoona mabisho ya kutosha, wanawakilisha mabisho wengi sana, lakini kuna warembo mkono wangu wa kushoto hapa ambao wanakesha warembo wengi sana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa OSTV ambao uko nami sasa online, nakukumbusha kwamba usisahau kushare, kulike na kusubscribe kipindi chetu na channel yetu ya OSTV kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi. OSTV kwa ajili yako Mtanzania.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.